Zaidi ya familia 20 katika halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga hazina mahala pa kuishi kufuatia nyumba waliokuwa wamepanga pamoja na mali zao kuteketea kwa moto ambao chanzo chake bado hakijafahamika. Mwanahabari wetu John Mponeja anaripoti.
Tukio hilo limetokea majira ya alfajiri katika mtaa wa Majengo mjini Kahama, ambapo pamoja na kuzua taharuki imesababisha hasara ya mali za wananchi hao waliokuwa wakiishi katika nyumba hiyo ambayo thamani yake bado haijafahamika.
Nilikuwa muda saa 11 humo ndani alfajiri, nikasikia upande wa pili kuna watu wanapiga kelele, jamani moto umeshika. Sasa baada ya kusikia ile kelele mimi nikatoka nje. Nilipotoka nje, mimi naishi upande wa pili huku. Nilipotoka nje nikakutana na moshi unatoka kule chini huku napanda juu.
Watoke nje nyumba inaungua, ndio wakaanza kupiga mafilimbi. Kuna mlinzi sijui alikuwepo mitaa hii, nikasikia anapiga piga nje mafilimbi. Yaani narudi, kitendo cha kurudi ndani nikakuta tayari moto ndani mwangu umeshaanza kuwa. Nilichotoka na simu tu, asikutoka na kitu kingine.
Niliona mimi nimeona tu mapolisi ambao ndio wamefika hapa. Kilichoendelea mimi kingine cha zimamoto sikukiona. Na hapa mpaka sasa hivi kama saa 2 inafika, ni saa ngapi sasa hivi? Zimamoto hata mmoja kama saa 2. Hata mmoja sasa sijamuona.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilayani Kahama limeshindwa kudhibiti tukio hilo kufuatia gari wanalotumia kuzimia moto kuharibika.
Ni kweli tulipokea tukio la moto lililotokea pale katika eneo la Majengo majira ya saa 12 kasorobo, lakini hatua ya kwanza tulioifanya, kwa sababu gari letu la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Kahama ni bovu, na hapa ninapoongea lipo garage. Lakini baada ya kuwa nimefanya mawasiliano na watu wa Buzwagi, kilichotokea ni kwamba watu wa Buzwagi walitupa taarifa ya kwamba gari lao ni bovu na lenyewe.
Kufuatia hali hiyo, mwenyekiti wa mtaa huo Mary Sumuni amewataka majirani kuwapa hifadhi ya muda waathirika wa janga la moto pindi serikali ikitafuta namna ya kuwasaidia.
Kitu cha msingi ninaomba majirani tuwape hifadhi hawa watu waliopata majanga ya moto, wajihifadhi, kila mmoja mkaribishe mmoja jirani, ili wajipange namna gani wanatafuta vyumba.
Nikiripotia Channel 10.